Chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola Manani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tunaendelea na jambo letu la kheri na kipindi chetu Kijana Badilika na Sheikh Obo. Alhamdulillah, leo tuko tena upande wa Nyali, alhamdulillah, katika maskani iliyoko karibu na Bakarani Stage, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia kwa jambo kama hili, jambo ambalo kwamba limetia mwamko kwa wingi kwa kila mmoja anayekusema vipi na lini kwetu mutafika, au hata baadhi ya watu kwenye kukomenti ya kwamba ni mfano wa kuigwa na miji mingine iige jambo la kheri kama hili. Kiuhakika ni kweli tumeona uhalisia wa mambo kwa kule vijana kuzungumza yaliyoko kwenye nyoyo zao na vijana kutoa madukuduku yao kwa yale wanaoyawasumbua, na vile vile kuweza kupata neno la Allah tabaraka wa taala kwa kule sisi kutaka kuwafikishia yaliyo mema ili waweze kuwa ni vijana wema waliosimama katika mstari wa sawa katika kumwabudu Mola wao. Hilo ndilo lengo kuu, tusitoke kwenye malengo, na sote tufahamuni ya kwamba kama viongozi hatuna budi kufikisha neno la Allah tabaraka wa taala popote pale tuwezapo kufika. Kufikisha neno la Allah kama tulivyosema katika mwanzo wa video zetu, si msikitini peke yake. Tumesema mashekhe alhamdulillah wanajitahidi sana kupeleka ujumbe wa Mungu misikitini, tukaonelea kwamba na maskani tuweze kufika kwa lengo la kuwafikishia vijana wetu mambo mazuri ya dini yao ili wawe ni vijana wema hapa na kesho mbeleni inshallah. La kwanza kabisa kwa siku ya leo ni kuzidi kuwapa nasaha vijana wetu kwa kuwafahamisha vijana, na hili walifahamu ya kwamba macho yote yako kwao. Vijana ndo wenye kusimamisha dini na vijana ndo wenye kuangusha dini. Vijana ndo wenye kuisimamisha nchi na vijana ndo wenye kuiangusha nchi. Kwa hivyo jambo kubwa na tegemeo kubwa la nchi kiuhakika au la kijamii ni vijana. Vijana wajibikeni vilivyo na Mwenyezi Mungu awafikie kila la kheri. Simameni kwa usawa ili mambo yapate kwenda sawa. Leo hata ukisikia vurugu na vurumai, leo ukisikia fujo na balaa, yote hayo ukitizama wanaofanya mambo hayo ni watoto. Kwa hivyo tuwaomba kwa taadhima na heshima, na hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, simameni kwa wema na iwe sababu hata Ramadhani ikitoweka ikienda zake, umesimama kuchukua majukumu yanayostahiki kuchukuliwa, sio kufanya mambo yasiyokuwa na maana. Leo ni wingi watu wanaolalamika kuhusu vijana, bali si vijana tu. La kusikitisha, maskani kwa wale mnaotutizama, kama hamulijui lijueni hili leo, maskani leo imekuwa ziko paka maskani za watoto wa kike au maskani zenye mchanganyiko wa watoto wa kike na watoto wa kiume, ambapo kwamba ni jambo la msiba sana. Hata msikitini kwenye swala, kisheria yetu ya Kiislamu hairuhusiki mchanganyiko wa wanaume na wanawake na kwengineko kokote isipokuwa pale sheria yetu ilipoamuru. Lakini utakuta leo maskani nyingi zimekuwa ni mchanganyiko kati ya watoto wa kiume na wa kike. Utaona watoto wa kike na wao sasa hivi wala mingoka wala mirungi, wavuta bangi na mengine mambo yasiyokuwa na maana wanayafanya wao. Leo imekuwa mpaka kuswaliwa tarawehe, mabinti wingi sasa hivi hawaendi tarawehe, na hii ni changamoto kwa wazazi, taka tuwe makini sana. Mabinti wanaaga ya kwamba wanaenda tarawehe, lakini kwa uhalisia wa mambo wako vichochoroni. Huu ndio kweli wa mambo. Dhana njema tulizonazo kwa watoto wetu ni kwamba wako misikitini wao swali tarawehe, lakini kuna na tarawehe ya kichochoroni ambapo kwamba wazazi tuweni makini sana. Na pia mwito kwa mabarobaro, msiwaghilibu kwa kuwachezea mabanati za watu. Fahamu ya kwamba una binti nyumbani, fahamu ya kwamba una dada nyumbani. Leo ukimharibu na kumchezea dada wa mtu, kesho ataharibiwa na kuchezewa dada wako ama dada yako. Kwa hivyo nasaha yangu na mwito wangu kama vijana, simameni wima katika kuimarisha dini na katika kuyapeleka mambo ya kidini mbele. Muwe mstari wa mbele katika kuyafanisha mambo, Musiharibu mambo. Tegemeo kubwa ni nyinyi baada ya taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Nasaha yangu ya leo ni hiyo kwa vijana, ingawa leo ndugu zetu Al Haajar TV wana masala mawili wataka kuuliza, kisha na vile vile waweze kutoa zawadi, ingawa kwa taufiki Allah tabaraka wa taala iftari ya leo ni yule yule ama wale wale familia yetu iliyoko Canada. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri, Mwenyezi Mungu aikie katika mizani hasanati zao, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Sasa hivi ni kipindi cha masala. Makinika, pulika, elewa swala, fahamu swala, jibu swala. Usikurupuke kwa kujibu kabla kufahamu swala, kwa sababu utakosa. Na zawadi zipo leo kama kaida yetu kutoa zawadi, na leo zimekuja. Fahamu swala, jibu suala. Wabillahi tawfik. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwanza tuanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa sisi uzima na afya wa kuiona siku ya leo. Kitu cha pili tunataka kumshukuru Sheikh Muhammad Obo kwa kuanzisha kipindi hichi cha Kijana Badilika na Sheikh Obo, kwa sababu anakuwa akibadilisha vijana wengi kutokana na program hii. Ndo pale bosi wetu na mzee wetu wa Al Haajar TV akaja na zawadi mbili leo ili tupate kuuliza maswali, na yule kijana ambaye atapata maswala hayo zawadi itakuwa ni yake. Na ikiwa swala litawashinda basi nitamwachia Sheikh Obo aje na maswali yake ili apate kuuliza. Na maswali ambayo tunakuja nao ni mawili peke yake. Swali la kwanza ni mwaka gani ambayo TV yetu Al Haajar TV ilipata kuzinduliwa? Mwaka gani ambao TV yetu ya Al Haajar TV ilipata kuzinduliwa?
2022.
2022. Umekosa. La, si mwaka wa 2022. Naam ustad. Naam, ni mwaka gani ambao TV yetu ilizinduliwa?
Al Haajar TV ilizinduliwa mwaka wa 2023
23, tarehe ngapi?
mwezi wa kwanza, tarehe sikumbuki.
Naam. TV yetu ilizinduliwa Januari tarehe 31 mwaka wa 2023. Amepata kwa mwezi, amepata kwa mwaka, lakini hivyo hivyo bado tutampa zawadi yake. Naam. Shukran sana. Pengine nimuulize swali la pili lije kwako. Utupe vipindi vitatu ambavyo Al Haajar TV tunavirusha. Vipindi vitatu ambavyo tunavirusha kwenye Al Haajar TV. Vipindi vitatu.
Vipindi vitatu ambao varushwa kwenye TV,
Naam. Yetu ya Al Haajar.
ambao vaja vitakuja vitangazwa, ambao sasa hivi vaendelea.
Sasa hivi vaendelea na huwa viko kila siku. Jumatatu tuna kipindi chetu, Jumanne tuna kipindi chetu, Jumatano tuna kipindi chetu, Alhamisi pia tuna kipindi na Ijumaa tuna vipindi viwili. Tupe tu vipindi vitatu.
Katika vipindi vitatu, taja vipindi vitatu tu.
Vipindi vitatu.
Sijui.
Haya ustaz.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Mimi nitawatajia vipindi viwili peke yake.
Naam.
Kipindi cha kwanza, Shamail za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiongozwa na Sheikh Muhammad Bachu na Jamvi la
Naam. Naam. Jamvi la Masheikh.
Mashekhe ambayo inaanza saa 4.
Kimoja ni Ijue Dini Yako kiongozwa na Sheikh Muhammad Bahero, na ingine Ijue vipindi cha watoto.
Naam. Na kingine?
Kingine ndio Shamailu Nabi ambayo kumetolewa.
Naam, kipindi kimoja peke yake ndo amepata. Kipindi cha Ijue Dini Yako ambayo kiko kila siku ya Jumatano na Sheikh Ali Bahero, lakini hatuna kipindi cha watoto.
Kama nini
Haya. Naam.
Khutba za Ijumaa. Khutba za Ijumaa zinawekwa na kwa sasa hivi tutarajia Al-Quran, hifdhu Quran italetwa sasa hivi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Quran gani?
Kuanzia miaka 10 italetwa, miaka 10 na miaka 7 italetwa inshallah.
Kama alivyosema vipindi viwili. Cha kwanza ni kipindi gani? Khutba ya Ijumaa na Hifdhul Quran gani hicho? Hichi chetu chaitwaje?
Kijana elimika, elimika na Sheikh Obo, zunduka na Sheikh Obo, kijana fahamu, pambana na Sheikh Obo.
Naam.
Naam, kwa hapa tutampa zawadi yake, maana vipindi vyote alisema viko. Khutba ya Ijumaa huwa tunaonesha kutoka kwa Masjid Yusuf ama misikiti mingine. Kipindi cha pili ni Musabaqatul Quran, kinaruka kila siku ya Jumanne, ni kunradhi, ni kipindi naam. Ni kipindi cha Musabaqatul Quran kinaruka kila siku ya Jumapili na mashindano ya watoto ndo hayo hayo. Na kipindi cha tatu alisema ni hichi hichi cha Sheikh Obo, na kwa sasa tutampa zawadi yake maana alistahili toka mwanzo. Naam, takbir. Vipindi vyetu Jumatatu tuna Mahasinul Akhlaq ambayo inaongelea tabia njema. Jumanne tuna kipindi chetu cha Tauhidul Awalan ambayo tunaelezea maana ya la ilaha illa Allah. Jumatano tuna kipindi cha Ijue Dini Yako. Sheikh Ali Bahero ndo anakishika kipindi hicho. Tunamuuliza masuala kutoka kwa watu ambao wanamtazama naye anajibu. Siku ya Alhamisi tulikuwa na kipindi cha Shamailun Nabii kama ustadhi wetu alivyotuambia, lakini kwa sasa kipindi hicho hakiko. Siku ya Ijumaa tuna khutba ya Ijumaa mwendo wa saa 6:30 mpaka saa 7. Tuna kipindi cha mchezo kinaitwa Al Haajar Viwanjani, na usiku tuna kipindi cha afya na jamii. Hivyo ndo vipindi vyetu vya Al Haajar TV. Na naam, na sasa nitakurudisha kwa Sheikh Obo ili aendelee na kipindi chetu hichi.
Mashallah, shukran sana ndugu yangu, Allah kubariki kwa umahiri na uhodari wa kuendesha mambo na kupeleka mambo. Na vile vile twatoa shukrani zetu za dhati kwa Al Haajar TV kwa mambo muhimu ambapo kwamba wamesimama katika kuelimisha jamii na watu kuijua dini yao. Na pia hii ni changamoto kwa vijana wetu, ni kwamba wapitie na wafuatilie vipindi vya kidini ili waweze kuzidi kuifahamu dini yao. Ingekuwa ni masala mengineo kuulizwa vijana hapa, ingekuwa hakuna nafasi, ingekuwa zawadi hazitoshi, kila mmoja angetaka kujibu. Lau tungeuliza kuhusu wachezaji wa mpira, vijana wangeweza kutaja majina yao mpaka kwa babu zao mpaka na clan zao, na vile vile wangeweza kutaja mtu analipwa ngapi, mtu ana watoto wangapi, mtu ana utajiri wa kiasi gani, mtu anakula nini, ni kipi akipenda na kipi hakipendi. Utakuta kwamba masikitiko pia kwa vijana wetu kufahamu mambo kama hayo. Lakini leo kijana, hata ukiwauliza vijana ni maswahaba gani waliobashiriwa pepo kwa uhai wao, utakuta kwamba wingi kati ya vijana hapo hawawezi kupata. Ni sikitiko sana. Vijana, simameni kwa mujibu wa sheria yenu kwa kufuatilia vipindi vya kidini ili muzidi kuifahamu dini yenu, na hususan katika chaneli yetu pendwa ya Al Haajar TV. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tambueni mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni.